Wetu huyu pigo kubwa.
Pigo.
Yaani katuachia mwanya.
Tena pigo haswa.
Yaani si yani
Yaani huo wa kulia miaka yote.
Sijui hata
hatumsahau daima kwa kweli, hatuwezi kumsahau kwa ametufanyia.
kwa yale mambo yote alofanyia.
Salamu alaykum jamani.
Alaikum salam.
Kwema kwema vipi? Pigia simu baba. Halo. Maraba. Ah, baba. Shikamoo. Mama. Mko pamoja na mama? Ndo baba alikuwa anasemaje baba? Uwanja wa makaburi bado uko? Sehemu bado iko? Nilikuwa nasema baba kaka yuko? Mwanangu Jasmini. Jasmini anakufa, Jasmini ana ukimwi. Ehe, baba, ugonjwa wa laana kwenye ukoo wetu umeingia. Ah, hivi yuko karibu kufa. Yaani yuko karibu kufa, nakwambia baba mimi, yani nakwambia. Niko hapa kwa majirani ndo niwaambie majirani wanipe hela zangu za mchango, nipeni kabisa.
Hii kweli kazi.
Jasmini mwanangu ukimwi. Yaani ukimwi leo tu anakufa. Yaani ukimwi hapo alipo, yani nakwambia hata sijui kama nini. Kisha sasa hivi jambo linalosema baba, walimu wanakuja wanamfata, huyu asome, atasoma, sijui atakuwa mapiloti, sijui atakuwa engineer.
Sikilizeni mzima kweli.
Umenielewa? Mwambie kaka leo aje. Kaka anasemaje? Anakufa huyu, anakufa. Yaani anakufa. Yaani ukimwangalia tu unamwona yani kabisa hivi anakufa. Kisha eti bado serikali eti wamemweka shule eti anasoma. Eti wanasema eti atasoma, sijui atakuwa nini. Marehemu anasoma. Jamani.
Mwanae kweli mzazi?
Yaani huyu ni mwanaye ukweli, mwanaye mzazi na sio mmoja, ana watoto wawili. Sio kufanya hivyo.
Au jirani yetu kachanganyikiwa?
Mimi naona
Sio bure. Maana sio kwa maneno
anaongea namna hiyo.
mazito.
Yaani maneno makubwa makubwa anayoongea hivyo nafikiri mzazi ni kweli.
Na sio mwanaye mzazi. Maana haiui basi kijana wote kama
Yaani inakuwa ni ngumu sana.
Ah, wewe ngoja nikwambie.
mtoto
Heri angekuwa na AIDS. Unaona? Heri angekuwa na AIDS. Karibu karibu mwanangu, njoo kae. Njoo kae, njoo kae mwanangu, usiwe na wasiwasi. Njoo kae mwanangu. Wasichana wazuri ni kama hao. Unaona? Msichana anajijua. Msichana anajua. Sio mwanangu mimi leo kesho anakufa. Warembo kweli, msichana mzuri natamani angekuwa yule heri. Unanielewa vizuri? Heri angekuwa ana AIDS, lakini mwanangu ana ukimwi.
Ukimwi sio ugonjwa mama.
Sasa ukimwi ndio mnyanyase mwanao kama hivi.
Sio mwanao kweli.
Mnyanyase mwanao kwa ajili ya ukimwi.
Ni mambo kumshauri tu, sio
Ah?
Ah, yule anakufa kama kuna mchango tayari nyinyi mnanipa mchango.
ugonjwa. Hapana, usiseme hivyo.
Tutakupaje mchango?
Ugonjwa
Tutakupaje mchango?
mama sio bure.
Wewe umechanganyikiwa, sio bure.
Kachanganyikiwa.
Sio bure.
Ukimwi umeanza tangu mwaka 80.
Shangazi.
Sasa mama! Nini tena?
Nimemkuta Jasmine anakohoa mpaka anatapika.
Eh?
Sasa sijui kama ataka kufa yule, sijui vipi, mimi sielewi.
Kama ndo anakufa.
Inawezekana.
Na huyu mwanae pia kavuruga. Haipo ana akili
Kavurugwa sana.
Ndio hivyo Jasmine ana
vizuri. Ndio ana.
Tena anatapika. Nimemkuta kagaragara pale.
huyu anakufa huyo, onekana anakufa jamani, mpatieni mchango kabisa.
Na sijui kama tutamkuta. Mimi najiuliza huyu. Au kwanza kaingia kama zombi.
Jamani, nipatieni mchango kabisa mwanangu mimi anakufa. Alikuwa anakohoa. Mwanangu mimi anakufa.
Huyo mwangalieni
Gauni kaputa mashine.
Chizi gaoni kapu ya kondoo.
Angalia kwanza.
Jamani.
Angalia taibu hana huyo.
Pole sana huyo.
Viatu vyenyewe umeokota wewe viatu.
Huyo viatu vyenyewe kako tadampo.
Kazima.
Viatu.
Mchango mnatoa kweli kabisa.
Hatutoi mchango.
Hapana, ugonjwa ukimwi sio ugonjwa sio kufa.
Kwa sababu ule ni uchizi.
Ugonjwa sio kufa.
Mchango sasa hata kifa inakuwa tayari mchango wenyewe hamsumbuki.
Wewe mamako ni machizi mna.
Kuja kumuita mama hapa mimi lakini sina ndugu yangu anaumwa.
Hebu muone.
Sasa mimi nasema hivi.
Mgauni kaputa mashine.
Sasa mimi nasema hivi, nyinyi mnatakiwa mchangie.
Kaza kuwa watoto. Hatutoi mchango kama huo.
Hatutoi mchango wakati mtu bado hajafa.
Msema na hospitali
Sasa kama
Kuchangia wakati wewe
tukuchangia.
hamjachangia sasa, labda ni
unamuua ndugu yako hivi hivi.
Ukimwi sio ugonjwa.
Maana kwa kile hatari.
sasa si ndio namwambia sio ugonjwa ukimwi, kwambia na sio ugonjwa.
Sasa mwangalie yule mama yule.
Mama anaondoka
Yule mama angalia kichwa tenga la nyanya.
Wewe kama sio ugonjwa ukimwi ungekula dawa.
kaputa la mashine.
Wewe ndio unamfaisha yule apagawe.
Mwangalie.
He, kumbe nyewe mnaombea, kumbe nyewe ndo nyewe sijui kasi wachawi hapa.
Mwangalie kwanza. Uchizi unamuingia.
Ah.
Kisha
Sasa wewe na mama yako wote mmechanganyikiwa.
Akupeni nani mchango? Na wewe akili ya wewe unamuua ndugu yako hivi hivi bado bado mzima.
nyewe mna
Kwa ajili wewe uweze ukamwambia mama yako adai mchango kwa majirani wakati mgonjwa bado hajafa.
Nyewe mna hatari. Kwa hiyo mwachangia mpaka mtu afe.
Ukimwi wewe umeona ugonjwa?
Shida gani hizi sasa nyewe mlizokuwa nazo nyinyi?
Eh? Watu wana ukimwi tangu mwaka 89 hadi sasa hivi 2001 na watu wazima.
Usije ukawa na wewe.
Nyinyi mkamwambie mama yako akatafute kiwanja kabisa.
Nyewe msiniletee ufusho, msiniletee. Nyewe sijui kasi wanga.
Wewe ndio unampa pressure mpaka
Wewe
Mimi nasema hivi, nyinyi sijui kasi wanga.
mtu apagawe.
Kama mnashindwa kutoa mchango nyewe wanga.
mamako. Uwa ndugu yako.
Wewe hujaona mtu mwenye ukimwi?
Mimi ndo nishasema hivyo, mimi naondoka.
Sema wewe mwanao.
Wewe na mama yako wote mwewe ondokeni, ampati michango kwa majirani.
Haya poa. Poa tu. Hakuna shida.
Nenda bana.
Na msije nyumbani.
Nenda pia. Sio mtoto kwa uchizi.
Umevurugwa.
Mwanamume ndio ndo mkubwa kiba kila kile huna. Na tuchangie.
Mmekimbizwa huko mlipotoka?
Bado huko kumbe. Makame ananiambia jamani, Jasmine anakata roho kwa sababu anakohoa, jicho limetoka kiasi hiki, anakata roho.
Kwa hiyo mtu asikohoe wala asipige chafya. Akipiga chafya akikohoa anakaribia kufa. Hivi mnatamani mimi nife hata sasa hivi eh?
Mimi nimekuona unakohoa nikaona hapana, ngoja itabidi nikamwite mama kuja tukuangalie. Na nikuona unakohoa kwa nikaona tusije tukaukosa, nikaenda nikamwita mama.
Kwa nini ulivyonisikia mimi nakohoa usije ukaniangalia?
Hapana, nikaona bora nimwite mama kwa sababu mama ndo atajua tufanye nini kama tupeleke hospitali wapi.
Hapana, huu ugonjwa ulionao mwanangu wewe uponi. Ndio kule michango inaendelea na yeye akaja akanitoa kule sasa.
Kwa hiyo mamangu unafurahi mimi kufa eh?
Ah, wewe mwanangu unaenda. Wewe unaona utapona na ugonjwa.
Sasa hizo mbio mlizozitoa huko za furaha au za huzuni?
Wewe unakufa wewe. Ah. Za nini michango tunataka na wewe unakufa mwanangu. Wewe kuisha.
Huko huko tunachangisha tu.
Sasa mamangu bora kunipa faraja, yeye ndo ananiponda kwa watu.
Haya, kwa tunachangisha pesa huko kwa sababu naona baadaye mzigo unaweza ukatuangukia peke yetu.
Kwa hata wewe pia kakangu nataka mimi nife.
Hapana. Mchango kashachangisha. Kisha kwambia fungu nusu anipe mimi nikatumie. Hapa ni mambo yangu.
Ee Mungu. Kwani kuwa na maradhi haya ndio kufa? Wangapi wanaishi na maradhi haya na bado wapo? Mama yangu badala ya kunipa faraja, yeye mwenyewe anafurahi mimi nife.
Nilikwambia usitafute mabwana. Nilikwambia usitafute mabwana, usio na bwana. Ah, mie wataka nioe, sijui hivi. Umeona? Umeona? Sasa mimi usinishauri, mimi usiniulize. Kikombe chako unacho.
Sikiza, nisikize vizuri, nisikize kwa makini.
Mimi simo. Sisi tuko naambiwa bana, nyendo unazokwenda siwezi. Ah, sijui. Sijui. Aka. Leo umeona?
Tulia mwanangu. Tulia, tulia, nyamaza hivyo hivyo mwanangu. Wewe kwanza mimi una akili sana. Mimi hapa nilipo na utu uzima wangu. Eh? Mimi mbona nikiona gonjwa lile mimi napita na huku. Kwa nini wewe hukuweza kuliepuka?
Kweli.
Eh? Wewe mpumbavu katika wapumbavu, mpumbavu na unakufa mwanangu. Mimi nimemwagiza kakangu leo ama kesho anafika hapa. Akifika hapa wewe ni lazima tukubebe, sijui utakufa leo ama kesho. Hebu shika.
Kusha kuchukua.
Chukua mwanangu, nenda ukachemshe maji uweke.
Ah. Nawe kushokwa. Nawe tayari kushaungua. Mama.
Kachemshe maji ya moto. Kachemshe maji ya moto.
Misishiki. Kakigusa yeye huyo.
Kachemshe kikombe ni.
Kakigusa yeye nawe kushakigusa.
Nisikize.
Kushaumia.
Nisikize kwa makini. Utakufa mwenyewe, utakufa mwenyewe. Na hata kaka yangu hivi nimemwagiza anakuja. Uwanja ushaekewa, kiwanja chako cha kuzikiwa. Na kaka anakuja aje akuchukue, sikukosa kufa leo na kufa kesho.
Hey. Nawe kushaumia.
Sio kila mwenye maradhi haya anaweza akafariki.
Subutu.
Na hamwezi mkamnyanyapaa kiasi hicho. Mama yangu ulionitoa tumboni leo hii unaninyanyapaa. Je, jamii inayonizunguka itaniweka katika fungu gani?
Hao nao pia wakijua una huo ugonjwa sikufichi, watakukimbia. Na shule nitaenda nikaseme shule. Sawa walimu wanakusaidia, mimi nitaenda shule nikaseme una ukimwi, ujengee dawati lako. Nenda kukitupa hii.
Haya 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 yule.
Yule kashaondoka yule, kashaungua yule na yeye. Mtakuwa pamoja, tumieni kikombe kimoja.
Mimi simo bwana. Hii.
Kwa nini kila siku mimi? Mamangu alinizaa leo hii ananinyanyapaa. Je, jamii inayonizunguka itaniangaliaje? Sio na maradhi haya ndo nafariki. Anayenipatia faraja na ushauri na saa. Jamani, naomba nisaidie niepukane na haya matatizo, niijenge na familia.
Angalia mwanangu, angalia watu wanapigana.
Sasa huyu Bruce Lee
Brisibri.
ukizungumzia mastaa duniani huyu.
Jomba.
Ah, mjomba huyo kaja.
Mdogo wangu.
Ah, mjomba.
Dada.
Ah, mjomba, shikamoo kwanza.
Marhaba sana.
Mjomba, nipe begi kwanza nikakuweke ndani ndio ukae.
Sasa unataka begi gani? Mimi sina begi.
Mjomba, begi si hili hapa.
Wewe mjomba, begi liko wapi wewe?
Hili begi hili nipe.
Wewe Makame, hebu njoo ukae, kuwa na heshima.
Mimi na begi wapi dada? Mimi na begi mimi sijabeba begi mimi.
Karibu karibu.
Begi si.
Hebu kaa huko. Aka, jamani mdogo wangu.
Sasa mama, nilijua kama mjomba akitoka
Mjomba huyo. Jamani, nimekumisi
Awe hapana, shika mimi wewe. We kaa mbali na mimi, kaa mita 100.
We mjomba wangu leo unanisaliti.
Toka, kaa mita 100, usije ukaniambukiza mimi.
Nilijua wewe ndio msaada wangu, faraja yangu. Leo hii unanisaliti.
We kaa mbali kabisa, kaa mita 100 dada.
Wewe usimshikishe ukimwi mdogo wangu.
Mwambie
Unajijua kabisa. Si unajijua wewe?
mwambie kabisa.
Eh?
nigusa leo umemshika.
Mjomba, nilipokuwa nakuja kule kijijini kukuletea zile zawadi na kunikumbatia mimi mkwe wako, leo hii unanikana.
We kamita mie, mimi sitaki, nataka kula mimi, nataka kula dunia mpaka mwisho.
Eka mdogo wangu.
Tena usiongeonge mate yakaninukia nikapata ukimwi. Mimi nataka niishi miaka 100. Sawa
Mbona kipindi kile nilipokuwa nakuja kule kijijini ulikuwa unanikumbatia kwa mapenzi yote?
dada, mwambie aende.
Wewe hebu nenda huko. Ah.
Tena nimepewa mchango kwa ajili ya kumzika.
Sikushambiwa uende, nenda huko.
Yaani eleweni kuwa ni maradhi haya yaliyokufariki.
Nenda huko shule kwele.
We Jasmini we. Wewe salama salama, wewe hebu nenda huko. Nilikuwa nikikwambia wewe.
Wewe usinishike mimi, unakwenda wapi?
Aya! Aka utulie mdogo wangu, leta habari za baba na mama. Nenda huko salama salama wewe. Salama salama. Salama salama.
Aso hivyo panapenda litalia
Eh?
Sasa.
panapenda.
Ngoja siku mbili tu, kesho tu tunamzika.
Alafu mama, ujue mjomba ana matatizo.
Shikamoo.
Marhaba.
Marahaba,
Haya, karibu mdogo wangu.
nashukuru sana.
Haya, sawa.
Jamani, wana kijiji wana roho nzuri jamani.
Mjomba, sikiliza basi mjomba.
Hebu tulia kwanza, kuna jambo moja
Ah. Mjomba, mimi nataka kwanza huu mkoba nikauweke begi.
jamani. Mkoba uko wapi? Lakini
Nipe ile begi mjomba, mimi nikakuwekea mara moja.
mimi sina begi, mbona unanifanyia hivyo?
Mama, unamwona mjomba, mimi nataka kumpokea hata begi.
Dada, naomba umtoe huyu nikupe hii.
Alafu anione mimi adabu sina.
Nitolee, sitoi na gaidi, naondoka mimi.
Ah, usifanye hivyo mdogo wangu, kaa.
Sasa nitolee huyu, nitolee aende.
Kaa. Eh? Kaa.
Mimi sina begi.
Kale.
Bwana Meki, twende wana mpirani, tuachelewa muda huu.
Nasubiri kwanza ile begi nimwekee mjomba ndani.
Sasa ukate ubebe tondoke.
Wewe naomba uende dada, mimi basi acha niende.
Ah, usifanye hivyo mdogo wangu, usifanye hivyo. Usifanye hivyo mdogo wangu. Hebu ondoka.
Sasa
Hebu usifanye hivyo, buka.
mwambie aende.
Sasa umpe ile begi tondoke. Kwani si ungempa tu jamani.
Eti anipe kwa sababu mama huyu mama ndo mbishi.
Begi liko wapi?
Baadaye atakuja kuna mjomba wako kakaa hapa na begi kutwa nzima ukuleka ndani, ndo shida.
Meki.
Eh?
Eh? Hili si begi. Eh? Huu ni mzigo na hii ni nani mshipa. Mjombako mshipa ni waunga, si ni waunga mdogo wangu?
Ni mshipa tu kwa kweli.
Eh? Kwa sijui. Ni sasa kitu gani kinakuchekesha?
Mjomba, unaona dada, unaona unaniumiza mimi jamani, wataniumiza mimi jamani.
Tulie, tulie. Meki. Tulie, tulia, tulia mdogo wangu. Kisha mdogo wangu.
Unaona bwana we
Mdogo wangu. Wewe Meki pumbavu. Unataka kuniulia ndugu yangu? Tulia.
dada, naondoka, unanidhalilisha
Eh? Au usiondoke mdogo wangu. Ili lako ni la unga, lakini nilikwambia mdogo wangu ufanyie operation. Wewe kila siku unasema la unga. La unga na njaa nyumbani haiishi.
we.
Jamani hawa watoto. Kwa hiyo mwingine ameenda kuokota ukimwi. Na kisha kuna majirani hapo walikuwa wanasema ezi. Nikasema heri angekuwa na ezi, lakini ana ukimwi. Ukimwi ni mbaya.
Unajua kuna jambo moja nataka nikwambie.
Ehe.
Unajua wanakijiji wana roho nzuri sana tena sana. Unaona hii, baba katoa 200, mama katoa 200, wamesema wao hawaji, wakanituma mimi tena. Wamesema huu ni mchango kwa ajili ya Jasmini anaumwa ukimwi, na wanakijiji wamechanga shilingi 10 10 mpaka zikafika 1000 hizi hapa.
Ukimwi ndio. Yaani anako. Basi sawa. Jamani wametoa hizi tu.
Ehe, wamesema mkae mbali na Jasmini, ukipata ukimwi we inaua dada.
Niko. Kumbe huko elimu pia imefika, ukimwi unaua eh? Ah, basi sasa mdogo wangu ngoja wajue hivi alivyofanya, ngoja nikakuchukulia maji ya moto uje unywe sawa.
Hehe, hapo umeongea la maana sana, ili nilegeze legeze moyo na mshipa.
Lakini wewe mimi utaenda hospitali ukafanya operation.
Inauma. Kweli unakaa na mtu mwenye ukimwi jamani, jamani, unaambukizwa na wewe. Unaona sasa, unaona kuna miwa hapa. Unaona sasa pale naangalia isikondo pale, Samon kachukua kitu sha. Sasa yule mjomba ndo inatakiwa namfanya vitu kama hivi. Unaona sasa Samon pale kakaa, Samon kakaa, Samon, unaona? Unaona mjomba Kinti kuwa namfanya kama hivi.
Jamani, mnyama unakwenda wapi wewe? Dada! Jamani, mnyama. Dada, mnyama katoka porini kaja huku.
Hey! Nini tena?
Dada, mnyama ananisumbua mimi wewe.
Kwani ulikuwa unafanya nini mdogo wangu? Sina kwambia ukae utulie, umekuja kijijini kidogo utulie, mtembele nitamwagia. Kaa mdogo wangu.
Unajua dada, nimezoea sana.
Hebu njoo.
Huyo mnyama
Mnyama gani? Tulia mdogo wangu.
katoka porini kaja kwangu jamani.
Na haya yote mdogo wangu, mimi nakwambia sikufichi, Jumatatu lazima uende hospitali ukafanyiwa operation wewe. Nitaweka saini mimi.
Tatizo dada, ili la unga hili.
La unga?
Lete kijiti.
Kijiti?
Nilete kijiti. Huyo.
Hiki hapa mdogo wangu.
Unaona jamani, so kijiti hiki jamani.
Basi njoo ukae.
Naam, mafuta.
Eh?
Nimekosa, nimepata kanga.
Sasa wewe hapo ankali wangu, nataka kijiti, nikipata kijiti nimepona. Mnyama nakimbia jamani.
Kijiti si
Hii tuna
ai afungwe hii.
Hapana.
mshipa mdogo wangu, funga.
Basi kaa kivulini, hebu mweke hapa.
Kaa hapa. Njoo hapa.
Jamani.
Jamani, sasa kwani ulikuwa unafanya kazi mdogo wangu? Umekuja, hebu kaa.
Jamani, hamna kijiti.
Kaa.
Kijiti si chapa.
Hiki hapa, hiki hapa.
Kijiti cha polini. Huyu hapa mnyama katoka polini kaja huku jamani.
Na hicho hakikatwa ndani eti.
Huyu mnyama ananisumbua mimi.
Basi hebu njoo ukae hapa, njoo ukae.
Basi kaa kitako kwanza tutaenda kwa polini huko.
Kaa mdogo wangu. Kaa mdogo wangu. Na mimi nakwambia usifanye kazi, jitulize.
Unaona? Unaona huyu?
Jitulize mdogo, tulia mdogo wangu.
Nani nzito?
Nyosha mama yangu, nyosha, nyosha mguu.
Yeah.
Nani nzito sijui ni ila roba.
Pole mdogo wangu. Usifanye kazi.
We hapo nataka kijiti.
Eh?
Sasa
Ngoja ngoja mdogo.
Nileteni kijiti.
ngoja basi nikaite watu basi waje tusaidie.
Ngoja utaenda chukua. Ngoja. Na ngoja kamwite mtu, ukaite watu basi.
Hospitali.
Ngoja mdogo wangu, ngoja mdogo wangu, kaa.
Jamani. Dada.
Yaani mkaze hapa.
Ngoja. Ngoja.
Kijiti.
Sawa. Tulia, tulia.
Unaona?
Tulia, tulia. Tulia. Tulia mdogo wangu, utapona sawa. Ngoja wanaita Makame, waite mje tumbebe tumpeleke. Ngoja nakwambia mdogo wangu, nakupeleka hospitali sawa.
Hospitali nitakufa.
Ufanyiwe operation mdogo wangu.
We dada, kijiti.
Kijiti cha nini?
Tatizo hili la
Tayari.
La unga.
Wow.
Vipi jirani?
Nafanyiwa
Nilikuwa nasema kama kuna mahali tupate kigari tumpeleke hospitali, ni mdogo wangu.
Vipi hapa?
dada.
Wewe bwana, ule mkokoteni uko wapi sasa uliosema kubeba?
Jamani, nisikilizeni kwanza.
Mkokoteni? Basi mimi nikajua mabegi ya nguo.
Nani hiyo?
Jamani,
Kumbe huyu.
Tulie, tulie mdogo wangu.
Sasa mabegi ya nguo sasa tunasafiri.
unaona mnyama
Kodi gari?
Jana nyewe kwa wapi tufanyeni haraka basi.
huyo Jasmini.
Kachukua mkokoteni aingiza kwenye mkokoteni kwenye gari na hata kukaa kwenye gari huyo.
Jasmine uko wapi Jasmine?
Sasa mkokoteni na machinga katoka nao.
Jasmine sasa hivi sijui kaenda
Tumbebe tu kama.
Jasmine ana nini?
We hapo Jasmini,
Afu mwenye sijui koje. Bwana sio Jasmine bwana.
we hapo nataka kijiti nifanyiwe ngili.
Tulie. Jasmine, mjomba wako anakuulizia.
Sasa ngiri katoka porini kaja huku. Sasa wewe tulikwambia lete mkokoteni.
Mkokoteni kachukua chinga.
Ankali, shogangu Jasmini, nisamee.
Leo hii unanishika tena uogope.
Ankali, unajua hii jipu la unga pale
Jasmine, mwangalie mjomba wako anaumwa.
Mjomba uliniambia kwamba unga.
shipa la unga hili.
Jasmine, angalia yule mkaka huwa mmezoeana mwenye gari, uende ukamchukue basi tuje tumchukue mjomba wako. Sawa mwanangu.
Wewe mjomba anataka kwenda hospitali.
Siendi hospitali jamani, mmechelewa. Hili hapa ni la unga jamani.
Unafanyiwa operation mdogo wangu na unarudi vizuri, umesikia? Utapona, umesikia?
Ankali, naomba
Basi mpelekeni hospitali.
Changamkeni basi tubebe tuondoke.
Ndio hivyo.
ili hapa la ukoo litahamia kwako. Hili ni la unga.
Kama la ukoo hiyo kaka. Angalia kaka.
Pole mjomba, utapona.
Mama unaona eh? Unamwona mjomba?
Tulia, tulia, tulia.
Jasmini, naomba unisamehe.
Utapona tu mjomba wangu. Nishakusamehe mbona
Nisamehe jamani.
Wewe kama
Yaani wanakufa wazima wanaachwa wapo.
Mimi kwa kunirithisha hilo sitaki.
Wewe huwezi kufa.
Hebu tulia bwana. Kwani kama ni urithi si utapata urithi?
Na mimi nimekuja
Mimi labda nichukue mfanye ugali unga.
jamani, mimi nimetumwa nyumbani nije nimchukue huyu marehemu tukamzike.
Ha?
Nashangaa nakufa mimi jamani.
Sema hivyo mimi.
Au mbona mjomba tau?
Pole mwanangu. Pole Jasmine.
Basi fanye vipi?
Ufi, ufi mdogo wangu.
Bebe tutoke. Twendeni basi.
Fika huko.
Utamwambia acha.
Ngoja basi kwanza, ngoja kwanza.
Tulia tulia.
Achia kwanza.
Tulia.
Niliwaambia hichi ndio nilichokitaka.
Alafu ni mjinga. Sasa huyu muda huo kuchukua hapa ndio hospitali kashafika ndo atapona.
Angefika huyu.
Sasa mbona hukunchukua ukampeleka?
Basi beba ile dude tuondoke nao.
Kwani kafa je, mmeambiwa? Eh?
Hapana.
Huyu mzima.
Hapana, msizungumze hivyo.
Basi tumbebeni tuondoke naye.
Nani Sanje, Sanje mdogo wangu, mimi dadako, umesikia? Hapana, usifanye hivyo. Wacha utani, wacha utani Sanje. Wacha utani, umesikia mdogo wangu? Mdogo wangu wacha utani. Wacha utani Sanje. Wacha utani. Nisikize, ule kuja kifuata umekuja fuata nini basi mdogo wangu?
Sasa unafanya hivyo kani kafa huyu.
Majirani mimi. Majirani mimi, aibu mimi nimeumbuka mimi. Mdogo wangu mimi. Mimi nimeumbuka mimi. Nimeumbuka mimi.
Usiseme hivyo, huyu hajafa.
Nimeumbuka mimi. Nimeumbuka mimi.
Funike basi.
Nimeumbuka mimi. Nimeumbuka mimi.
Wewe. Basi
Mdogo wangu mimi.
nini?
Wamemchinja.
Ah.
Eh.
Yaani huyu hapa huyu kafa.
Eh.
Yaani
Eh. Masikini kwa kajinyonga mwenyewe ugumu wa maisha.
hajajinyonga, hajajinyonga. Huyu eh.
Eh. Eh?
Yupo kwa godi.
Ah, alikuwa anaangalia juu juu alimdondoka masikini wewe jamani.
Wewe. Kafa.
Eh?
Kafa.
Ah.
Jirani, mdogo wangu mimi, mdogo wangu mimi, mimi na huyu tu mmoja, mimi na huyu.
Eh. Eh. Ah, amefanya operation ya ziwa.
Eh.
Eh, Mungu wangu masikini jamani sasa wangemsubiria hata siku moja.
Wewe. Huyu sikiliza, huyu yani
Eh.
Mama, nimeshikiwa wapi
huyu.
Jirani, sikilizeni.
mimi? Nimeshikiwa wapi mimi?
Sasa unalia hadi wakati mtu amefanya operation ya ziwa umesema mwenyewe bwana.
Bebeni.
Huyu ana kinachomliza nini bwana?
Ondokeni ndani. Tubebe huyu tupeleke ndani kwanza, watoto wa kiume changamkeni.
Huyu kafa yani hivi wewe.
Shika huko.
Ah, wamemnyonga.
Shika pale kwa tuondoke. Sisi tubebe tuondoke. Naona
Hivyo una akili wewe.
Wanakwambia umbebe usimbebe huyu mzito sana bwana, asimbebe huyu mtoto mdogo mta.
Pole mwanangu.
Sasa utambeba wewe huyu.
Eh?
Baba namwambia nini mimi?
Alafu wewe usilete uchizi ujue wewe.
Baba namwambia nini mimi?
Wewe utambeba.
Mdogo wangu mimi, mdogo wangu mimi.
Umeona anakwambia mbebe wewe kidogo afya yako inaridhisha, lakini sio kwako mtoto kama huyu atakapomuua jamani, kwambia kwenda
Shika huko tuondoke bwana.
Mdogo wangu, mdogo wangu mimi.
Wewe shika huko.
Mdogo wangu.
Njoo wewe peke yako.